Segu, naomba hilo panga nilifiche tuongee mambo ya watu. Wewe cheka tu. Haya madude mimi sitaki hata kuyaona kichwani mwangu. Mimi nilikuwa napiga tu lakini sitaki. Hivi Segu, mama siku anaongea ulikuwa unamsikia au hujamsikia? Maana alivyotuchapa.
Ah, bi mkubwa kachalaza sana. Yaani kakanyagia. Yaani sijui nikuelezeje kwenye kichwa changu jinsi ninavyomuona bi mkubwa anavyonung'unika na mimi jinsi ilivyonitouch. Yaani ile ndani kabisa ya moyo wangu kabisa yani.
Ila mimi nilivyochambwa pale nakwambia na huyu sijui ni nini, wewe ulikuwa umeshaka na umbea wako.
Hamna wewe sema nini sisi. Unajua bi mkubwa yule pale yule pati nazokuwa akizisoma akiongea tutakuja tutapata milazi. Mimi nakwambia.
Milazi utapata kweli. Unakumbuka tulifanya mimi na bi mkubwa? Umepiga panga sababu tumeshtuka. Alafu mama unamuona kama sisimizi yani. Ushavuta mibange yako. Nini?
Nini
Ah, uachi.
ona unanichalazia.
Hivi kakaangu, Segu wewe jamani. Sasa unauza mibange yako. Hata kuoga unashindwa. Mi viatu hiyo kama sijui mcheza basketball, sijui buti la mgambo. Hata sijakuelewa mimi hapo. Minywele kunyoa kuna kushinda. Upo upo tu hufui wala nini. Wanawake wanakupenda wa kila aina mpaka wake za watu. Lakini hata hujitambui. Eh? Mibange hii.
Sawa hivyo sister unanichalazia. Siku juzi umenichalazia na leo tena unanichalazia. Sikia nikupange. Sawa bwana. Mimi wewe ndo mtoto wa kike afu mimi ndo mtoto wa kiume. Kila kitu, mavazi, sijui kula, sijui nini, yani zile pressure zote yani mimi nataka wewe sister ndo unazingatia.
Mbona mimi namtoa bibi mkubwa basi tu yani aliziki na mimi.
Alafu mimi yani unakuja unaniletea kesi kubwa kubwa, mimi ndo nakuwa hakimu. Alafu wewe si unajua sister.
Hebu niache wewe ushaniingiza mada zako. Hebu naomba wewe ukanyoe hizo nywele zako. Mimi naondoka.
Sasa sikiliza. Sema unajua dada wa mjini. Alafu unawakanda. Mimi nakukubali.
Mapema sana.
Kaka chafu alafu sister chafu.
Bora nimekuona. Nilikuwa nakutafuta we kaka. Yaani ungejua nilivyokuwa nakutafuta we kaka. Haya. Unachompa mamangu nini? Unampa nini mamangu wewe? Maana yani unavyoonekana si yani sio hata nisemaje. Sio nikupasue, sio yani sielewi hata nikufanyaje. Hivi unajua tatizo linalosababisha nyumbani wewe? Eh? Unajua tatizo linalosababisha nyumbani? Afu naongea unaniangalia. Ndio nini sasa? Sijui hata ukoje. Afu unavyoonekana wewe huna chochote unajua. Yaani wewe naye tu kolo kama makolo wengine. Maana unavyoonekana wewe hata mia huna. Unavyoonekana
Sikia babu. Unaongea sana babu.
ndio hivyo shakwambia.
Umekuja kuniimbia kuchikuchotai au sio?
Ndio hivyo shakwambia. Nishafikisha ujumbe kwamba hivi uache kufuatia fuatia mamangu.
Umekuwa unaimba kuchikuchi eh? Siku hizi wewe umeanza kuwa na adabu mbovu au sio? Sasa tulia kama moja. Tulia kama ulivyo. Afu yaani nakukata masikio sasa hivi. Kiande. Umeelewa?
Mke wangu, nikwambia nina mazungumzo na wewe. Sasa mbona unaondoka tu? Halafu unaondoka hata kuniaga unashinda.
Mazungumzo. Mazungumzo.
Ndio.
Wakati mimi na wewe tumelala humu ndani usiku kucha, hukuniambia hayo mazungumzo. Saa hizi nimejiandaa tena kwenda kwenye shughuli zangu kuchukua mahitaji yangu na naambiwa na mazungumzo. Yepi hayo?
Lakini chumbani ni starehe mimi na wewe mke wangu. Nimenunua makochi haya ili tukae tuzungumze. Sijanunua makochi bure mimi, yakae tu. Kama ya makochi basi ningeyachukua ningeyatupa huko basi. Lakini tumeweka pale mtu tufike asubuhi tuzungumze kwanza. Halafu ndio uanze safari yako.
Mume wangu, acha maneno ya nahau, unachelewa. Nataka kwenda kuchukua mahitaji yangu ya kesho.
Sasa makochi nimeweka kwenye nini?
Ah, basi mimi nitarudi, utaniambia nikirudi. Sawa.
Wewe. Hehe. Iko siku.
Mazimataa wenyewe huku wamevitumbua?
Odi wenyewe humu.
Hamna hata mtu. Yaani mimi nimeita masaa na masaa, hakuna nini tikio wala kunijibu.
Wewe naye vipi hapo?
Dada, huwezi kuamini. Huyu mama nimemwachia hela yangu siku ya ngapi sijui leo. Nikijaliwa ananiambia njoo kesho, njoo kesho kutwa. Na nikirudi ananiambia chukua vitumbua. Analazimisha kuchukua vitumbua, mimi kila siku nile vitumbua jamani. Nimechoka kwa sababu ile ni hiari na sijisikii kuvila.
Nimekula kwako shoga yangu.
Nini?
Sahau huko.
Unasemaje?
Nimepika vitumbua tena nimekula kwako. Na ninasema hivi humu ndani.
Hey.
Kama unanisikia, jikaishe huko huko ndani, siogopi, sikuhofii huko. Yaani nikija awamu nyingine na kusubiri hapo napika vitumbua vyako na wateja watasikiza maongezi yangu mimi na wewe.
Yaani nakwambia hivi, mimi ndo tikia mwenye tiketi zake hapa mjini. Hela yangu utaitoa na vitumbua nimevichoka si.
Hapa nikwambie sasa una hata haya. Hata hela ya chenji unadhulumu shoga yangu. La, nije siku nitakumwaga mitumbo yako yote. La, una hata aibu.
Ah, kijana. Ah. Usikimbie bwana. Wala usio na wasiwasi sana, usikimbie. Na jambo zuri nataka nikwambie kijana wangu. Habari yako kwanza. Mimi nimekuja kwa ajili ya mke wangu ili nipate ushauri kutoka kwako.
Ah, sasa mzee, hivyo vitu ulivyovisikia sio vya kweli.
Usiwe na haraka basi. Mke wangu si ndugu yako wewe? Na sasa mimi na wasiwasi gani? Basi mimi nitakushauri kwako.
Ushauri.
Sasa mke wangu ananisumbua mimi miaka mingi sasa. Mpaka nimezaa naye mtoto mmoja, mpaka leo sina raha na mke wangu.
Sasa sikiliza mzee. Sasa unataka ushauri?
Ndio.
Kaa chini. Kaa chini.
Mbona umefurahi sana?
Hamna. Sasa unataka ushauri? Fresh.
Nakusikiliza sasa.
Sasa sikiza nikwambie mzee. Sikiza nikwambie. Unajua yule sister du, japo wewe unamchukulia ile mazingira ile mtu mzima, si unataka aswali, si unataka afanye nini? Si unaelewa? Lakini ule mtoto umpige pamba kali. Si unajua viwanja kila wiki, mazingira, si unaelewa? Na ile mazingira pale nyumbani nini? Unaacha mzigo wa kueleweka, wa kutosha, wa kushiba mezani pale. Huo ushauri wa kwanza.
Sawa.
Alafu ushauri wa pili sasa, weka vipi ule unapiga chini, unachukua chuma nyingine.
Yule mimi kumwacha siwezi kumwacha kwa sababu nimetoka naye mbali miaka mingi, alafu nimezaa naye mtoto. Umeona? Mimi kwa sababu bado nitakuwa na subira na bado nampenda. Lakini mimi cha msingi nafanya hivi, namtafuta kimada wa nje ili nipate raha.
Ewa. Hapo mzee, sasa hapo ndo penyewe hapo. Mtafutie chuma ule pale, yani chuma ambayo yani mwenyewe akiona mpaka ile moyo unapaja pa pa pa. Si unajua?
Lakini usimwone simba karoa ukamwona bwege. Umeelewa?
Mzee anajizima data kweli.
Haya. Mimi kwa heri kijana, nashukuru sana. Haya, asante sana.
Haya bwana.
Kulikoni? Mbona umekuwa hivyo?
Nimetoka kwa mama Zimataa.
He, kuna nini?
Zimataa kachukua kitenge changu toka juzi. Simuoni nikikivaa nikienda kwao sikioni. Afu leo nimeenda kwa mama yake kanitukana.
Jamani, pole mwanangu. Mimi tena nitaongea na mama Zimataa, utapata kitenge chako, sawa? Maana yule kwa maneno yake asije akakukomaza bure mtoto wangu.
Sawa, mimi kitenge changu nakipenda kweli, kitenge changu kizuri.
Usijali, utakipata mwanangu. Ingia ndani nini.
Odi. Odi. Mama Zimataa.
Karibu shoga yangu. Karibu pita.
Asante, sina hata siwezi kupita. Nipo tu hapa hapa. Hapa hapa panatosha shoga yangu.
Zindela. Ah, Zindela bwana, pita ndani shoga yangu, pita.
Panatosha bwana. Mimi bwana, kikubwa mno kilichonijia hapa kuhusu watoto wetu. Mwanangu amekuja kunishtakia kwamba wewe umemtukana. Na tatizo kubwa amekuja kudai kitenge chake alimpa rafiki yake Zimataa. Sasa rafiki yangu, kwani umefikia huko?
Mimi Mama Zimataa nimemtukana mwanao wewe Agata. Toba toba toba. Watoto wamekuwa na tabia mbaya shoga yangu. Hivi mimi kweli Zindela kukukana kufikiria kutafakari kabisa, mimi Mama Zimataa nimtukane mwana wewe? Jamani, mwana wewe si mwanangu mimi? Ina maana na utukana utumbo wangu mwenyewe? Hapana jamani, siwezi. Siwezi kumtukana Agata, ni mwanangu.
Na mimi ndio maana nimeshangazwa sana, lakini nikasema isiwe tabu. Ngoja nije tu mimi mwenyewe hapa. Haya, kama hicho kitenge cha mwanangu kipo nipe nimpelekee.
Sikiza nikwambie, habari za kitenge mimi shoga yangu sizijui. Lakini kutoka na mimi nahitaji ukaribu na wewe. Subiri dakika moja shoga yangu. Sitaki tufike mbali, watoto wabaya, subiri.
Unaenda kuniletea hicho kitenge?
Yaani watoto jamani. Hapana jamani. Yaani wabaya jamani watoto. Yaani watoto hawa jamani tukiwasadiki ushoga hautokuwepo kabisa nakwambia. Shoga yangu, chukua chochote cha kufidia hicho kitenge. Ninachokitaka mimi ukaribu wetu, udugu wetu uendelee. Chagua shoga yangu. Chagua.
Umefikia huko Mama Zimataa?
Mimi sitaki maneno ndugu yangu.
Mimi wala sina shida ya kuchagua chochote wala kujilipiza. Sina shida hiyo. Mimi nilikuwa nataka tu kama kitenge cha mwanangu kipo ungenipa ningempelekea. Lakini tusifikie mbali. Rudi ndani na nguo zako. Mimi nitaenda kumnunulia mwanangu kitenge kingine. Mimi na wewe hatugombani mpenzi.
Nimetaka kushangaa shoga yangu. Zindela. Si ukaribu wetu ni wa siku nyingi.
Mama. Mambo zaidi baby wangu. Mzima. Nenda wapi sasa?
Nenda pale kwa rafiki yangu.
Mdomo umepiga ile. Na macho yako naona umetia zile kope nyeusi zile. Najua leo umezipiga. Ah bwana, utanimaliza wewe mimi wewe.
Jamani, asante.
Alafu utanifahamu mimi na wivu sasa.
Kwa nini sasa?
Hivi unavyopendeza mrefu unatoka peke yako?
Baby, kwa nini mimi napika chakula alafu huji kula?
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako mimi. Sasa ni kuna mimba nilikuwa kwa mke wangu pale nakula kidogo.
Mimi ukinitajia mambo ya mke wako yananikera, yananihusu.
Ndio uvumilie baby. Yule mke wangu nimetoka naye mbali. Siwezi kumwacha hafla hafla. Si mpaka nikuzoee wewe kwanza. Alafu kama hivyo umenipikia chakula cha nazi, wali nazi, mchuzi nazi. Najua nitapata choo laini.